Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Ndio.
Sawa.
E bana, ni Simba na Yanga Day ndani ya Sports HQ, lakini wamecheza jana, lakini sisi leo tumewapa siku yao tukitazama mechi hiyo, mechi iliyomalizika kwa mabao 2-0.
Ndio.
Yanga walikosea wapi? Ambao watu wengi unajua walikuwa wamewapa matumaini, nafasi kubwa.
Nafasi kubwa.
Unajua hii mechi lazima tuzungumze. Hii mechi mwenyeji alikuwa Simba, lakini Yanga ndio alikuwa anazungumza wiki nzima. Simba yuko
Kimya.
No, Simba ndo alikuwa anazungumza sana.
Bwana, na Yanga pia siko unasikia bana
No, nadhani labda anamaanisha kwamba ile kuzungumza kwa imani.
Au kujiamini kwa imani, yes.
kujiamini kwa imani, yani waende tu uwanjani.
Simba walikuwa wanawasisitiza mashabiki wao waje uwanjani.
Yes, yeah.
Yeah, lakini nadhani watu wengine wao ndio walikuwa wanajipa of course hivi ni vitu vya kutegemewa katika watani wa jadi. Lakini nadhani mechi yenyewe na historia ya misimu ya hivi karibuni vilikuwa vinawapa Simba motisha. Sometimes destiny inaamua mwenendo wa mchezo, na nadhani jana Simba ilikuwa ni siku yao. Tukiangalia kuanzia determination ambao walikuwa nayo, unapata picha kwa jinsi ambavyo timu ilianza mpira. Unajua kwa timu kupata bao dakika ya kwanza kuna viashiria vingi sana. Cha kwanza ni kwamba hii timu ilikuwa tayari, manake normally tumezoea kwamba kuna zile terminology zile za Uswahilini kwamba bwana mechi imechafuka. Mechi huwa haichafuki dakika ya kwanza. Umeelewa? Yaani mechi itachangamka kuanzia dakika 30 na huko dakika 70 hapo, lakini Simba wao determination yao inakuonyesha kwamba waliitaka ile mechi.
Ndio.
Na nini kingine kiliwapa motisha zaidi ya jinsi ambavyo msimu wao umekwenda vibaya in comparison na wapinzani wao, lakini hata yale yanayozungumzwa kwamba Simba tangu GSM amefika Yanga, Simba hajawahi kushinda kwenye ligi. So vitu kama hivi kwenye mchezo wa design ile vinakupa motisha ya ziada na unafanya kile ambacho unapaswa kufanya kupata matokeo. Na ukiangalia tabia ya hata yale magoli yalivyofungwa, muangalie Enoch Inonga ni beki. Normally kwenye mechi kubwa, kwa sababu ya tension, utakuta hata kona inapigwa, mtu ambaye anatakiwa kuwa kule anabaki kwenye nusu yake. Why? Kwa sababu anaamini kwamba ndio kitu sahihi cha kufanya. Lakini Enoch Inonga anavunja hiyo sheria ambayo haijaandikwa katika soka, anapanda na anakwenda na move, anafunga. Of course ilikuwa ni set piece. Na hata goli pia la Dennis Kibu, ukiangalia kulikuwa na move moja ambayo alirifaa Wilson Oruma kwenye Instagram page yake. Unaweza ukapata picha kwamba wachezaji wa Simba walikuwa very determined na kweli walizungumzishwa na benchi la ufundi kufahamu umuhimu wa kushinda mechi. Mtu kama Kibu ukiangalia Simba kuna shambulizi limekufa huku, Baleke akakosa goli, kuna wachezaji kama wanne watatu wanaomboleza, lakini Kibu is the one anaingia uvunguni mwa Ali Daucho kuzuia fast break isije ikasababisha goli, and the same person anakuja anafunga goli. Lakini pia kama uliangalia alivyoshangilia, how emotional he was, na baada ya kushangilia akawarudia mashabiki akawa anawafanyia hivi.
Maana hiyo ni nini hiyo?
Baleke akaja,
Hiyo maana yake nimemuona Kibu na hii kiungo mkongo unisaidie kwa sababu ni mzoefu.
Kawanyamazisha watu.
Kibu Dennis anafanya nini?
Kawanyamazisha.
alikuwa akiwaambia mashabiki
Kwamba nyamazeni.
Nyamazeni, acheni kuzungumza.
Hivi alikuwa anawaambia mashabiki wa timu gani?
Yes, na ndio maana wa timu yake wa Simba, na ndio maana
Mashabiki wa timu yake?
Hapana, alikuwa upande wa Yanga. Wakati amefunga lile bao, kule alipokwenda kushangilia, alijikuta yeye amekwenda kushangilia. Baadaye akashangaa kwamba ni upande wa Yanga. Sasa ndo akawaambia nyamazeni.
Ye.
Alikuwa ni upande wa Yanga.
ya sasa of course, lakini kwa vyovyote
Nikoenda mashabiki wa Yanga.
Kule alipoenda siko. Kule, lakini labda si ndio alikuwa anawanyamazisha mashabiki wa Yanga kwamba nyinyi nyamazeni nyinyi.
Siko. Sasa ndio hicho.
Nyinyi watoto wadogo tu pengine.
Na haiwezekani wewe mchezaji wa Simba uende kwa upande wa Yanga afu wakuache. Lazima atakuwa alikuwa anakuzomea, wanakufanyia vituko. Kwa naenda wana
Lakini ishara yake
yeah.
akawanyamazisha.
pia hiyo ni kuwanyamazisha na wale wengine pia wanaomkosoa kosoa.
Wanaomkosoa, exactly, yeah.
Yeah, of course he was emotional. Ukiangalia hata kwa mfano alivyokwenda kuslide chini pale. Manake nilichokuwa nazungumza ni kwamba Simba mechi ya jana sehemu ya kwanza walioshinda, kabla ya mbinu, kabla ya kitu kingine chochote, ni determination. Yani wachezaji wanapokuwa wanacheza kwa ile attitude kwamba bana tunataka kushinda. Of course kuna nyakati ambazo hakuna mchezaji anayekwambia kwamba hataki kushinda.
Ndio.
Lakini kuna wakati unaangalia lugha ya mwili ya mchezaji, unaona kabisa. Kwa mfano kwa wale ambao walikuwa wakiangalia mechi ya Chelsea na Brighton kwenye Premier League, ukiangalia lugha ya mwili ya wachezaji tu unaona yani hawa pengine walipoteza mchezo kwenye tunnel wakati wa kuingia uwanjani.
Kwa hiyo jana kabla ya mbinu yoyote wachezaji wa Simba wao wenyewe walikuwa na determination ya hali ya juu na walishinda kwa kustahili, kwa sababu ukiangalia hata nafasi walizotengeneza ilikuwa ni mechi ambayo wangeweza kushinda bao 4, bao 5, lakini labda kwa heshima ya mpinzani wa kaliba kama Yanga, it's not every day kwamba unawakuta labda wako defeated as they were yesterday. Kwa hivyo sio rahisi pia kuwafunga bao 5 kama unavyofikiri, na ndio maana kipindi cha pili walikuja wakiwa wameregroup vizuri na walifanya damage limitation, lakini the game was won katika dakika 5 za mwanzo kwa jinsi ambavyo Simba walionyesha kuitaka mechi.
Tukirudi kwenye makocha wa pande zote mbili, kiungo, tulizungumza hili kabla.
Ndio. Na makocha kabla kwenda kuwasikia wenyewe, sawa sawa.
No, yani kabla ya kwenda kuzungumza, yes, kuwasikiliza. Wana uzoefu na dabi kwa upande wa makocha wa Yanga. Lakini kwa upande wa Simba tuliona kwamba ni tofauti, ndio dabi yao ya kwanza, sio kwa Juma Mgunda, sio kwa Robertinho. Lakini kwa jana Mgunda tayari.
Mgunda tayari, Mgunda.
Yes. Sasa hiyo ilikuwa inatafsiriwa labda huenda ingekuwa tofauti kutokana tuna uzoefu huo. Lakini hapo hapo pia ukiangalia kwa namna ambavyo Yanga alikuwa amepewa nafasi kubwa sana kwenye mechi ya jana, inawezekana walikuwa na overconfidence na ndio maana kiliwagharimu kwenye mechi ya jana, tofauti na Simba ambao waliingia kwamba kwenye mbio za ubingwa inawezekana Young Africans akaenda kuwa bingwa. Lakini kwa upande wao hawana kitu kingine zaidi ya kumpiga Yanga, na ndio walichokifanya jana.
Kwanza tukubaliane kwamba game ya jana ilikuwa ni game ya kiwango cha juu sana katika baadhi ya mechi nyingi. The more tunakwenda na maana derby ya Young Africans na Simba inaendelea kupata umaarufu mkubwa sana.
Umaarufu, yeah.
Na ni derby ambayo sasa hivi inaimarika kwa sababu kumekuwa kuna wachezaji wengi ambao wanakuja wanajua, wanajitambua. Zamani unajua uwezo kwa wachezaji wengi wa ndani na nini, na tunajua jinsi gani sisi tunazalisha wachezaji wetu. Lakini focus iliyokuwepo kwenye vichwa vya wachezaji ambao wanakuja kigeni, ambao wamekuja kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya football, kwenye nchi kutafuta maisha yao, they know wamekuja kufanya nini. Kwa hiyo hiyo ilisababisha kwamba ile derby ionekana kama ni moja kati ya derby za viwango vya juu sana.
Vya juu sana.
Nadhani umeona wageni wengi sana sasa hivi wanakuwa wanafuatilia. Umeona kocha wa timu ya taifa Uganda Micho, rafiki yangu, alikuwepo pia.
Micho, yeah.
Kwa hivyo unajaribu kutazama mazingira, unasema kwamba okay, sasa hivi tunatoka kwenye ile ulokoloko, tunakuja sasa, tunaanza kuimarika zaidi kwenye Umezungumzia masuala ya kiufundi zaidi na the way Young Africans wanaonekana kama walikuwa wame relax. Of course it's true. Kuna sense ambayo mimi naipata ama nimepata katika ile mechi. Yaani jana the way Young Africans wame relax ilikuwa ndo kama Simba wanavyochezaga wakiwa na Young Africans wakiwa na relax. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni vice versa. Jana Simba walikuwa tofauti, ile determination, ile hunger and desire, spirit, hunger and desire kupata kitu kwamba leo tumekuja kwa sababu ya kitu fulani, ilihama kutoka Young Africans ikahamia Simba.
Ile spirit ambayo kila siku wanasemewa nayo. Ikahamia kwa Simba.
And why? Because Yanga kama confidence ilikuwa ni kubwa. Maulid alianza na kitu cha kwanza kusema karibia wiki nzima, wiki ya kwanza, kipili, Yanga walikuwa na watu wa kuzungumza sana kwa sababu walikuwa na confidence kulingana na ubora wa timu yao.
Ndio.
Wamekwenda wamefuzu kwenye quarter finals za Confederation Cup, wamefanya vizuri katika mechi za away. Kwa hiyo walikuwa na uhakika, na kila mmoja ukimuuliza, hata ukimuuliza sema hii timu iko na confidence ya hali ya juu sana. But nini ambacho kilitokea? Kilichotokea ni kwamba Simba walikuja wakacheza mechi ya kikubwa sana. Sio kama unanielewa. Simba walikuja kucheza mechi ya kikubwa kama vile wanavyocheza mechi za away. Approach ya game, kama kuna mtu aliangalia game ya Simba na Raja Casablanca, it's the same same approach ambayo Simba walitumia katika mechi dhidi ya Yanga ambayo ugenini.
Unaizungumzia Simba na Raja Casablanca ile amecheza ugenini Simba. Ndio.
Kama ulipata bahati ya kuiona ile mechi ilikuwa ina pressing ya hali ya juu sana. Awali nimemsikia Jeff pia akizungumzia one of the matukio ya Kibu kufanya pressing baada ya Simba kukosa bao kwenda kuwin tena mpira, kukaba kwenye ile highline, kulikuwa kuna turnover za kutosha sana kwa Simba. Kuna vitu fulani ambavyo vilikuwa vinafanyika nani ile wasema ile katika mioyo, ile akili za wachezaji wa Simba walikuwa mbele zaidi. Huwezi kusema ni nani alikuwa man of the match kwa sababu swali lako liliweza kuja baadaye, man of the match. Hakuna, kila mchezaji alikuwa na kitu cha kufanya. Kuna mtu kamzungumzia Erasto Nyoni, kuna mtu sijui kamzungumzia Mzamiru Yasin, of course alifanya kazi chafu sana pale katika.
Mzamiru Yasin.
Kuna mtu kamzungumzia Enoch Inonga, kazi alikuwa anafanya sio ya kitoto, sio, unaelewa? Lakini mwisho wa siku bado kulikuwa kuna magoli ya kikatili sana.
Goli lilofunga Inonga, moja kati ya magoli ya katili sana.
Na ndio magoli yake.
Defender wanaruka juu, defenders wote wako pale na warefu. Inaonekana bado ni matatizo kwenye set pieces kwa Young Africans kwa mazingira kama, japo mimi huwa nasema set pieces ndio magoli. Kwa hiyo timu nyingi zinafungwa kutokana na misingi hii kwa sababu ndio plan ya walimu.
Ndio. Ndio.
Lakini pia ukiangalia other thing, goal la Dennis Kibu, that was, yani ile ni goli la kinyama, unaweza kuzungumzia goli la kinyama kweli kweli. Lakini taka ustaki, usi underrate Young Africans, wamekuwa ni moja kati ya timu bora sana katika kipindi cha misimu hii miwili. Bora sana. Wanacheza pasipokuwa na wasiwasi, lakini game ya jana imechezwa kikubwa. Simba wameamua game kikubwa, yani kiume, yani
Kikubwa. Yani in short ni kwamba wamefanya kila kilichostahili kufanywa.
kila kitu kilichostahili. Wamecheza game, wamesema kwamba sisi tunakwenda kufanya nini? Sisi ni wakubwa. Sisi tunacheza katika Champions League ya Afrika. Sisi bado tunaonekana ni watu ambao ni giants. Sisi ni wao, wamechukua kila kitu yani. Wakaweka katika game, wakaweka kwenye mindset, wakaenda kufanya kile kilichokifanya. Wakati Young Africans unajua wakati mwingine unapigwa ile saka punch ya kwanza, pap, pap, alafu wewe unakuwa hauna cha kufanya. Ndicho kilichotokea pia Young Africans pia baada ya kufungwa mambo yote yalibadilika. Na nadhani hata Nabi alisema bwana, unajua unapofungwa goli la mapema kiasi kile nani hali inabadilika.
Yaliharibika. Linawatoa mchezoni.
Alafu unaiona timu inacheza katika misingi ambayo plan iko, kila kitu kiko sawa sawa.
Kuna mtu anasema timu bora imepoteza dhidi ya timu iliyokuwa na hamasa kubwa leo.
Hapana. Hamasa maana yake nini?
Hilo
Hamasa
Hiyo neno la kishabiki.
neno la kishabiki, Kwa
Yes.
Na labda tu kwa kumsaidia.
sababu akanitumia shot on target, Simba shot on target 5, 4, Yanga 5, shot off target Simba 6, Yanga 7,
Msaidie. Hamasa
Ndio.
kona Simba 2, Yanga 8, foul ya Simba 15, Yanga 11, offside Simba 4, Yanga 0, yellow card Simba 2, Yanga 1, kadi nyekundu hakuna, possession kama alivyosema Tunu, Simba 49, Yanga 51.
hata possession pia. Simba 49, 51.
Ndio maana akaandika timu bora
Sasa
Mwambie akutumie, mwambie
imepoteza
Sasa ngoja
akutumie.
dhidi ya timu iliyokuwa.
Sorry, mwambie akutumie na statistics za Raja Casablanca na Simba uwanja wa Taifa Dar es Salaam.
kwenye hili Kite watarudi.
mi ningependa kumsaidia kitu kimoja tukirudi.
Yes, ndio hiyo nasema yes, utakuja kumsaidia.
Kuna elimu yeah.
Utakuja kumsaidia, kuna elimu utakuja kutoa ndani ya Sports HQ kwenye hizi takwimu
Kwenye hizi takwimu, kwenye hizi takwimu.
Yes, kwa kauli yake hapo kuna elimu fulani ya
ya kwamba timu bora imepoteza dhidi ya timu iliyokuwa na hamasa.
Hamasa.
kuna elimu fulani ya mpira inakosekana.
Bwana Lukumai, Samuel Lukumai.
Akae mkao wa kula kuja kupata elimu kutoka kwa wachambuzi wetu.
Samuel Lukumai anasema mpira una matokeo ya kikatili.
Huyu si Lukumai, si Lukumai aliyekuwa Yanga
Utaongezea hapo hapo.
Ndio, ndio.
au mwingine? Ndio huyu aliyesema hivyo.
Tunarudi, ngoja turudi.
Tick tock, ticking. Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.